Mapenzi yalikuwa yanazidi, kwa hiyo kwa sababu pale uhuru hamna, ndo akaamua kunihamisha kwenda sehemu nyingine, na yeye baada ya siku akaja.
Mambo vipi mfuatiliaji wangu, matumaini yangu mzima wa afya. Kama kawaida yangu kukuletea matukio na updates zote ambazo zinajitokeza kwenye jamii. Leo tupo na mrembo mwizi wa mume wa mtu, sio mume tu, bali ni bosi ambaye alikuwa anafanya kwake kazi kama house girl, lakini mwisho wa siku ameweza kumhamisha mji, yani bosi wake ameweza kuhama naye na kumwacha bosi wake wa kike ambaye ni mke wa bosi pale pale nyumbani. Kitu gani ambacho kimepelekea mimi na wewe hatufahamu. Ni mzuri, anajua kuvaa, lakini pia rangi yake ni adimu, anapenda kusema rangi ya udongo wa maka. Lakini pia nadhani ana vingi ambavyo hatuvifahamu na yeye mwenyewe anaenda kutuambia, lakini kwa nje anavutia, kwa ndani mimi na wewe hatufahamu. Tukamsikie ili tuweze kumfahamu ni nani na ni kitu gani ambacho kimemsukuma bosi mpaka kusema mimi naacha ndoa yangu na kufuata wewe mrembo. Mzima uko poa?
Mzima. Niko poa.
Nani unaitwa sijui jina?
Naitwa Mary.
Mary kama Mary. Watu wanakusema vibaya kama ni umemuiba mtu ambaye alikuwa na mtu. Watu wanadai kwamba kama ungekuwa mzuri basi ungekuwa na mume wako peke yako. Unapopata taarifa hizi unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu mimi sijamfuata.
Okay. Yeye ndo amekutaka.
Ndiyo.
Hivi mtu akikwambia Mary wewe ni mzuri, unahisi anakuwa amevutiwa na nini kutoka kwako? Yaani unahisi kwa haraka haraka anakuwa ameona nini kutoka kwako?
Siwezi kujua kavutiwa na nini. Kwa sababu kuna vitu vingi na huwezi jua kavutiwa na kitu gani.
Ila wengi ambao wao unakutana nao wao wanakwambia wewe ni mzuri kwenye upande gani?
Kwenye rangi,
Rangi adimu.
rangi na sauti pia.
Sauti yako ni ya upole sana. Yaani sauti yako hata hapa tunapoongea unaongea sauti ile ya upole, yani haina makasiriko mengi.
Ndiyo.
Yeah. Napenda nifahamu ni mume wa mtu ambaye pengine alikuwa ni bosi wako. Napenda nifahamu umepishana naye miaka mingapi? Yaani amekuzidi miaka mingapi?
Kanizidi miaka 10.
Okay. Na ulienda kwake kama mfanyakazi?
Ndiyo.
Okay. Napenda nifahamu mpaka hatua ya wewe na bosi kuhamia sehemu nyingine kuja kufanya maisha mengine. Ilitokea changamoto gani mpaka mkasema hapa tumwache huyu, yaani mumwache bosi wako wa kike ambaye ni mume wake, mke wake na huyo ukaondoka naye? Yaani ilitokea changamoto gani mpaka mkaondoka au mlifumaniwa au nini kilitokea?
Hatujawahi kufumaniwa, ila kadri tulivyokuwa tunaishi pale mapenzi yalikuwa yanazidi. Kwa hiyo kwa sababu pale uhuru hamna, ndo akaamua kunihamisha kwenda sehemu nyingine, na yeye baada ya siku akaja kwangu.
Manake bosi wako wa kike anajua hilo.
Ya kipindi
Anajua kama mume wake yupo kwako.
kwa sasa ndio anajua, ila kipindi niko pale alikuwa hajui kwamba naishi naye.
Okay. Yeah. Manake umeanza kutoka naye tangu upo pale pale kama mfanyakazi.
Ndiyo.
Mle mle ndani au mlikuwa mnatoka?
Tulikuwa tunatoka.
Ilichukua muda gani yani manake mlimsaliti muda gani bosi wako wa kike mpaka mkaondoka pale nyumbani? Yani ulichiti muda, yani sijui mlifanyaje, sijui niseme kama na maana yangu niwekaje hii? Yani pale nyumbani kipindi mnafanya usaliti, tuseme bosi wako wa kiume alimsaliti mke wake na wewe kwa muda gani mpaka nyinyi mkaondoka?
Kwa muda miezi 2.
Ambapo ulitoka naye kama mara ngapi?
Kama mara 4 hivi.
Okay. Ulimpenda au ulikuwa na maslahi naye? Yaani ulikuwa na maslahi naye?
Yaani kwa jinsi alivyokuwa ananionyesha mapenzi, kwa na mimi pia nikajikuta nampenda. Ndiyo, pamoja na kunisaidia na misaada ambayo alikuwa ananipa.
Ni mapenzi au vitu? Yaani vitu alivyokuwa anakupa ama mapenzi aliyokuwa anakupa? Yaani kitu gani ambacho hasa kilikuweka kwake? Kwa sababu ni mkubwa wa miaka 10, amekuzidi miaka mingi. Japo inawezekana, lakini ulimpenda the way alivyo au ulipenda vitu vyake?
Nilimpenda tu jinsi alivyo.
Kwa sababu ni baba ambaye anajitambua alafu ananiheshimu pia. Na anaheshimu hisia zangu.
Kumbe hajazeeka sana, kitandana anayaweza.
Kama kawaida, ndio maana nimeridhika naye.
Natosheka.
Yeah.
Okay. Sawa. Maana yake upo tayari kuwa bi mkubwa ama unataka hao wa kwako peke yako? Maana yake unataka na bi mkubwa waachane naye. Wewe sasa unatamani kuwa engo ipi?
Yaani kwa mimi ninavyotamani, natamani niwe peke yangu. Asiwe naye tena. Ikiwezekana.
Utawezaje sasa ikiwa wale wameshaishi miaka mingi?
Nitajaribu kuongea naye, atakavyoulizia yeye, basi.
Maana yake utaongea naye kwamba achane na mke wake.
Yeah, nitaongea naye. Kama yeye atakavyoamua, nitamsikiliza yeye atakachokisema. Kama ataamua kubaki naye, kumwacha, yote mimi nitalizia.
Unahisi kitu gani ambacho kitakuwa kimemsukuma kuja kwako mpaka kaamua kuachana na mke wake?
Kwanza kabisa, mimi namheshimu sana. Alafu mimi ni mdogo kwake. Kwa hiyo amenipenda tu na upole wangu, jinsi nilivyo na jinsi ninavyomheshimu. Kwa hiyo inawezekana akatoka.
Nataka tuchambe umbea kidogo. Mtazamaji, napenda kuchamba umbea kwa sababu huwa napenda nipate zile ambazo wengi hawajasema. Napenda nifahamu, ukiwa na mzee huwa kuna maneno labda huwa anamsema mke wake?
Hapana.
Huwa hamsemi?
Ndiyo.
Awe muongo.
Kweli hajawahi.
Hajawahi kumsema vibaya kitu chochote? Labda kumsema kwa mazuri.
Labda kwa mazuri, ila kwa mabaya hajawahi.
Huwa anasema nini?
Yaani pamoja yuko na mimi, lakini bado anampenda mke wake na anamheshimu pia kwa sababu ni mama watoto wake. Na wametoka mbali. Kwa hamuongelei vibaya.
Unahisi wewe uliingia kwenye maisha yao kwa ajili ya kuharibu ndoa yao? Tuambie.
Inawezekana.
Unahisi umeharibu ndoa ya mwenzio?
Nahisi hivyo. Kwa sababu naingilia kati na wao niliwakuta wanapendana mpaka akanichukua mimi nikaishi nao pale, nikaona watu wanaopendana. Lakini sikujua labda mzee alichovutiwa na mimi kitu gani mpaka akaja kwangu.
Kwa nini usingemkataa na unaelewa ni mume wa mtu? Ina maana uliona ni sawa kuwa na mume wa mtu? Hata kama anakutongoza na nini? Yaani kwa nini ulizie kitu cha namna hiyo?
Nilimkataa, lakini baadaye nikamkubalia.
Mtazamaji ana madeko sana huyu. Tupitishe kidogo. Umesema anakujali na anakuzingatia. Zawadi gani nzuri alikupa ukasema da, hii hamna mwanaume yeyote angeweza kunipa kwa haraka haraka? Labda alikupa zawadi ya ua, alikupa zawadi ya pesa, alikupa zawadi ya, alikuahidi labda.
Hapana, hakunipa pesa. Vitu vidogo vidogo tu.
Kwa maana yake wewe haupendi vitu, haupendi mali zake labda, haupendi chochote kutoka kwake.
Hapana.
Okay.
Yeye alikuwa ananiletea tu vizawadi vidogo vidogo, yaani vitu vidogo vidogo sio vikubwa. Lakini vilikuwa vinanifurahisha.
Una muda naye gani mpaka sasa? Yaani ni muda gani umeshapita toka uwe naye?
Toka niwe naye sasa hivi tuna miezi 6.
Hivi kulogwa utasema unaonewa?